Sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amesema serikali itaendelea kuimarisha utoaji wa elimu kwa wanafunzi wenye ulemavu na ambao watachaguliwa kujiunga na vyuo vikuu watapata mikopo bila vikwazo. Profesa Ndalichako ameyasema hayo leo Novemba 19 katika viwanja vya Chuo Kikuu Shirika Moshi wakati akizungumza kwenye kongamano la watoto wenye ulemavu kutoka shule za mkoa wa Kilimanjaro.
Kwa serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itaendelea kuimarisha utoaji wa elimu kwa vijana hawa kuanzia ngazi ya sekondari na ngazi ya vyuo vikuu. Kwa hiyo Profesa Deni, kuhakikishia kabisa kwamba haya masuala yaliyozungumza watoto 11, lakini na wanafunzi wote wenye mahitaji maalum nchini, kwanza tunahakikisha kwamba tunawapa mikopo, yaani wale ni guarantee kwamba anapofika anaenda kusoma kwenye chuo kikuu, serikali inampatia mkopo, na kulingana na uzito wa ulemavu wake, wengine tunampatia ruzuku kabisa ili asiwe na mzigo wa kuja kulipa baadaye. Kwa hiyo hiyo ni serikali ya awamu ya tano na tutaendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo kama kuna wanafunzi ambao wapo wana mahitaji makubwa, tutaendelea kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wataalamu, maana wakati mwingine inahitaji ushauri kutoka kwa wataalamu ili uweze kuangalia sasa kutokana na ulemavu wake umpatie nini ili tuweze kumpa wepesi katika mafunzo yake.
Ndalichako pia ametumia nafasi hiyo kuitaka jamii ya wazazi kuacha tabia ya kuwaficha ndani watoto wenye ulemavu na badala yake wahakikishe wanawapeleka shule ili kuwaondoa kwenye hali ya utegemezi.
Sisitiza na naomba niendelee kusisitiza, wazazi na jamii ambapo kuna watoto wenye ulemavu, msiwafiche watoto wenu ndani, wapelekeni shuleni ili waweze wakapata elimu. Na niwahakikishie ndugu zangu wazazi wenye watoto wenye ulemavu, elimu ndiyo inaweza ikawa mkombozi wa watoto wenu, kwa sababu mkiwacha nyumbani wanaendelea kuwa mzigo kwenu, kwa sababu mnashindwa hata kufanya kazi za kijamii, kwa sababu mnakuwa mnaangalia. Serikali imejipanga kuwapokea na kuhakikisha kwamba tunawahudumia vizuri, ili baadaye kupitia elimu ambayo wataipata waweze kujikwamua kiuchumi na kijamii pia, lakini hata kupitia kwenye sekta ya michezo wanaweza wakajitoa na wanaweza wakajitegemea. Ninafurahi kwamba tumeona vijana hapo wanapita wa VETA. Niwaambie kwamba katika vyuo vya mafunzo ya ufundi stadi tumeweka kozi maalum kwa ajili ya watu wenye ulemavu, na huwa nafarijika sana napoenda kutembea, wanatengeneza vitu vizuri sana. Kwa hiyo unakuta wanaweza wakafanya kazi nzuri za mikono kuliko hata watu ambao hawana ulemavu. Kwa hiyo
Akizungumza, naibu waziri wa Sera, Bunge, Kazi, Vijana na Walemavu Stella Ikupa amewataka watu wenye ulemavu kujituma na kupambana na vikwazo vilivyopo mbele yao ili kuweza kuyafikia malengo waliyoyakusudia.
Watoto wenye ulemavu mlioko hapa, wanafunzi wenye ulemavu mlioko hapa, hebu mjitahidi sana. Vile vikwazo ambavyo vipo, pambana na hivyo vikwazo ukiwa na lengo ama nia ya kufika mahali ulipopatarajia. Naongea hivi kutokana na uzoefu ama experience ambayo mimi mwenyewe nimeipitia nikiwa kama mtoto mwenye ulemavu miaka hiyo, maana sasa hivi ni mtu mzima. Nilipitia vikwazo vingi. Ukiangalia mazingira ya mtoto mwenye ulemavu na hasa mtoto mwenye ulemavu wa viungo, kulikuwa kuna changamoto nyingi, tukianzia shuleni, tukienda masuala mazima ya miundombinu, changamoto zilikuwepo, lakini zile changamoto hazikunikatisha tamaa, hazikunirudisha nyuma kwamba nikae nyumbani niache masomo kwa sababu tu nikifika shuleni hakuna choo cha kunifaa mimi, ama kwa sababu nikifika shuleni ngazi napata shida kupanda. Hapana, kuna msemo unasema kwamba pambana na hali yako. Nilipambana na hali yangu.
Kwa upande wake, mwandaaji wa kongamano hilo, mbunge wa viti maalum anayewakilisha vyuo vikuu Esther Mmasi, amesema wanafunzi wenye ulemavu bado wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo miundombinu isiyo rafiki katika shule wanazosoma.
Miundombinu rafiki kwenye vyumba vya kusomea na hata sehemu za maliwato ilikuwa ni tatizo kwao. Lakini wengine kule Mwanga mathalan waliniambia, na hata Moshi vijijini walinieleza uhaba wa walimu wa sifa stahiki kwenye elimu jumuishi pamoja na viwanja vya kuchezea.
Kwao ilikuwa ni sehemu ya tatizo kubwa katika shule zao ambao mpaka leo baadhi yao hawajaweza kupata suluhu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na changamoto tajwa, shule za sekondari ya Old Moshi walitaja kuwa bima ya afya pia ni tatizo kwa kuwa haitoi vifaa tiba kwa watoto wenye mahitaji maalum, mfano wheelchair, hata magongo ya kutembelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kupewa